Taomba. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, tunataka kuenzi jina lako na kutoa shukurani siku ya leo. Wewe ni Mungu wetu Bwana, na sisi ni watu wako. Baba, tunajua ya kwamba umejaa fadhili kwa sababu yetu. Mungu wetu, umejifunua katika majira haya ili tuweze kutembea pamoja nawe kama vile ambavyo ulitembea na Enoch na mwishowe ukamnyakua. Ninaomba Bwana utusaidie, kila mmoja asiachwe nyuma Bwana, lakini atembee nawe hatua kwa hatua. Mungu wetu, uzidi kuleta ufunuo wa Yesu Kristo kwenye vilindi vya mioyo yetu na kuweka hii hazina ndani ya moyo na kutufanya washirika wa ile tabia ya kiungu. Ninaomba ya kwamba usamehe dhambi zetu zote na makosa Bwana, na utuoshe na kutuvika haki, kusiwe na dosari Bwana katika mioyo yetu. Mungu wetu, hebu na nia ambayo ilikuwa na Kristo iweze kuwa ndani yetu. Baba, hatutaki mapenzi yetu yafanyike, tunataka mapenzi yako Bwana yafanyike, mapenzi yetu yaweze kuondolewa na Roho Mtakatifu aweze kuchukua hatamu katika maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu, tunasema ya kwamba unastahili. Naomba ya kwamba kupitia kwa neno lako uweze kusema na kila mmoja wetu na Bwana kukutana na mahitaji yaliyo katika maisha yetu. Ninaomba mapenzi yako makamilifu yatendeke juu ya maisha yetu. Tujalie, kwa maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Wakolosai mlango wa kwanza. Wakolosai mlango wa kwanza, tusome kutoka mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Na Wakolosai ni baada ya Wafilipi. Mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa na mapenzi katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya barabara ya mteule. Barabara ya mteule, kwa sababu kuna barabara ambayo tunapitia na ni Mungu ameandaa. Kuna ujumbe ambao unaitwa mambo ya baadaye ama ambayo yatakuja baadaye, things that are to be. Nabii anasema ya kwamba hatua za muaminio zilipangwa kimbele na Mungu. Anasema your life was pre-planned. Maisha yako yalipangwa kimbele na Mungu. Zile hatua ambazo unapitia zilipangwa kimbele na Mungu. Na Mungu alipopanga hivyo, lazima tupitie katika zile hatua. Na hiyo ndio sababu ninaongea juu ya barabara ya mteule. Na Biblia hii, kitabu hiki cha neno la Mungu, ni kitabu ambacho karibu kila mmoja katika ulimwengu anaweza kuwa nacho akitaka. Inasemekana hakuna kitabu ambacho kimeenea sana katika ulimwengu, kusambazwa sana kama Biblia. Na katika Biblia hii kuna sehemu ya kila mtu ya kutimiza, awe ni mtu mwenye haki, awe ni mtu muovu, kuna sehemu yake ya kutimiza katika Biblia. Mtu mwenye haki kuna sehemu anatimiza, mtu muovu ambaye hata si mbegu ya Mungu kuna sehemu anatimiza katika maandiko haya. Ndio maana tunaona kuna watu kama Judas, Kuna watu kama Kaini na wale wengine, kwa sababu pia kuna mahali wanatimiza katika neno hili. Na mara nyingi watu wananukuru Biblia katika ulimwengu wa Ukristo, katika madhehebu watu wananukuru Biblia kila wakati, na hata wananukuru sehemu ambazo zina ama tuseme ya kwamba wakati ambapo watu wananukuru Biblia na kuhubiri hapa na pale katika ulimwengu wa madhehebu, wananukuru sehemu ambazo kwa kweli ni urithi wa biharusi. Wananukuru mambo ambayo hawana uwezo wa kutimiza. Kwa mfano, siku ya leo tunajua kuna madhehebu mengi ambayo yanasema ya kwamba unyakuo utakuja hivi karibuni, Yesu atanyakua kanisa lake. Na hata hivyo tunajua hakuna mtu anaweza kunyakuliwa siku ya leo kama si mwaminio halisi wa ujumbe wa Malaki 4. Na wengi wa wale watu unasikia wakisema ya kwamba Yesu anakuja kunyakua kanisa, ni wale watu ambao wanapinga ujumbe. Kwa hivyo wananukuu maandiko kwa sababu yameandikwa pale, lakini hayo ambayo wananukuu sio maandiko yao ya kutimiza. Sio maandiko yao ya kutimiza, hayo ni maandiko ya mteule aweze kutimiza hayo. Ndio maana nasema ya kwamba kila mmoja ana mahali pa kutimiza katika neno hili, na wengi huwa wananukuu maandiko ambayo yanastahili biharusi, na wanasema ya kwamba ni wao wanatimiza hayo maandiko. Kwa hivyo ningetaka niangalie hilo jambo la barabara ya mteule ambayo anapitia. Tunajua ya kwamba mihuri saba imefunuliwa. Na mihuri saba inamaanisha ya kwamba kwa sababu nabii sasa ametuambia hakuna kitabu tofauti na hii Biblia ambacho hicho kinaitwa mihuri saba na hii inaitwa Biblia. Hakuna kitabu tofauti. Mihuri saba ni hii Biblia, lakini ilikuwa imefungwa. Na kile ambacho Mungu amefanya wakati wa mwisho, ameleta nuru juu ya yale mambo hayakuwa yanaonekana, lakini yalikuwa ndani ya maandiko. Ndio maana maandiko yanasema usiongeze kwa neno la Mungu, usiongezewe mapigo na usipunguze, nayo sehemu yako katika mti wa uzima isiondolewe. Na wakati mihuri saba ilifunuliwa, kuna mtu alimjia nabii akamwambia, mihuri hiyo saba si ni jambo tofauti ambalo itafunuliwa wakati wa mwisho kabisa ili kutupatia nguvu zaidi? Nabii anasema yule mtu alikuwa anaongozwa na shetani kufanya hivyo, kwa sababu maandiko yanasema usiongeze kwa neno na usipunguze. Nabii akasema hakuna kitu ambacho unaweza kuongeza kwa Biblia hii hata baada ya mihuri saba kufunuliwa, lakini ni kuangaza kile ambacho watu hawakuwa wanaona. Anasema siri za Mungu zilikuwa zimelala katika maandiko, lakini macho ya watu hayakuwa yanaona. Na wakati analeta ujumbe huu wa wakati wa mwisho ni kufungua kile kitabu ambacho watu hawakuwa wanaona, maana kitabu cha mihuri saba ni Biblia. Na sasa kwa sababu neno limefunuliwa kwa njia hiyo, baada ya neno kufunuliwa, kwa sababu Mungu alifunua neno ili tuweze kujielewa sisi ni akina nani, tunaweza kuona mahali tulitoka, tunaweza kuona mahali tulikuwa kabla ya misingi ya ulimwengu, ya kwamba sisi ni mawazo ya Mungu na tulikuwa ndani yake kabla ya misingi ya ulimwengu. Na baada ya kutoka katika mawazo ya Mungu tukaja hapa na kuvikwa mili ya ardhi. Kwa hivyo kuna kutoka kwenye mawazo ya Mungu na kushuka hapa ili tuweze kuishi hapa duniani kwa muda mfupi katika safari yetu. Na baada ya hapa kuna kikomo chetu, tunaenda mbinguni upande ule mwingine. Tulitoka katika umilele, tunarudi katika umilele, lakini wakati tunarudi katika umilele wakati huu tuna mili ambayo imetukuzwa. Tulitoka tukiwa wazo, sasa tukachukua mili hii ya udongo, na baadaye tutaenda ng'ambo ile nyingine tukiwa na mili iliyotukuzwa. Wakati nabii alileta ujumbe, huyu Melkizedeki ni nani? Alisema sasa ujumbe huo umefunua safari ya maisha yetu, vile tulianza katika nia ya Mungu, kwa sababu sisi ni mawazo ya Mungu, ni chembe za Mungu. Tukaja hapa duniani na maisha ya hapa duniani ya mwisho, na akifika mwisho unaenda katika umilele. Mwaminio akifa kwanza anaingia katika mwili wa neno. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba maskani haya yakiharibiwa, ikimaanisha mwili huu, tuna kao lingine ambalo Mungu ametengeneza, na hiyo ni kusema ni mwili wa neno. Na baada ya mwili wa neno kuna mwili wa utukufu, na ni huu mwili wa kawaida utukuzwe uweze kufunika mwili wa neno.
Anasema sasa tumeona safari ya maisha yetu, mahali tumetoka na kwa nini tuko hapa, na tukitoka hapa tunaenda wapi. Tunaelewa mpaka sababu ya kuwa hapa na kwanza kuja katika maisha haya tukiwa tumeanguka. Tumeelewa sababu ni kwamba Mungu anajaribu neno lake. Wakati ambapo anataka kuonesha yeye ni mkombozi, lazima awe na kitu ambacho kimepotea. Akitaka kuonesha ya kwamba ni mponyaji, lazima pawe na kitu kigonjwa ili aweze kuonesha mambo hayo. Sasa tunajua ni kwa nini tuko katika haya maisha. Sio kubahatisha na sio kudhania, tunajua ni kwa nini tuko katika haya maisha. Na wakati tunakuja katika haya maisha ya dunia, tunapoanza haya maisha, haijalishi kama umezaliwa na wazazi ambao ni waaminio, unaanza ukiwa mwenye dhambi. Kila muaminio anaanza maisha haya akiwa mwenye dhambi, haijalishi kama amezaliwa na waaminio ama hakuzaliwa na waaminio. Tulizaliwa katika dhambi, tukaumbika katika dhambi na kuja hapa duniani tukinena uongo. Jambo la kwanza ni hilo, tulizaliwa katika dhambi, na hiyo dhambi ndio inamfanya mtu akose kuelewa yeye ni nani, na anaenda kwa muda mrefu akiishi maisha ya dhambi bila kutambua ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Nabii anasema kuna watu ambao wanaishi muda mrefu sana bila kutambua ya kwamba ni watoto wa Mungu. Ni kama yule nabii anaita infidel, yule ambaye alikuwa anaitwa kafiri, ambaye alikuwa na miaka 75, kasema ya kwamba nimeishi maisha yangu yote hii miaka 75 na sijaona kitu ambacho kinafanana na Mungu. Hakuna jambo kama hilo. Alikuwa ni mtoto wa Mungu lakini hakuwa anaelewa. Na nabii aliweza kumuongoza na akaokolewa. Aliweza kumuongoza akaokolewa kwa sababu alikuwa ni mbegu ya Mungu, jina lake lilikuwa kwenye kitabu, lakini miaka hiyo yote hakuwa anajua ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Anasema kuna watu ambao wanaenda muda mrefu kabla ya kutambua ya kwamba wao ni watoto wa Mungu. Lakini hata wakati ambapo tunazaliwa katika dhambi, ujue ya kwamba maisha ya muaminio na ile barabara atapitia iliteuliwa na Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu. Ni Mungu aliteua utapitia njia hii, na ni lazima upitie njia hiyo kwa sababu kusudi la Mungu haliwezi shindwa. Kusudi la Mungu haliwezi kushindwa. Kama Mungu amesema njia ni hii, lazima tupitie njia hiyo. Na nabii anaongea kwa mfano juu ya Daudi. Wakati Daudi alikuwa anachunga wale kondoo wa baba yake, na wengine wako kule wanapigana, yeye akiwa ni kijana tu anaangalia ile kundi. Anasema ya kwamba, kwa sababu anasema mambo mana juu ya Daudi, anasema Daudi alikuwa ameteuliwa, kisha Daudi akaitwa, kisha Daudi akatiwa mafuta, na kisha Daudi akawekwa katika nafasi yake. Elected, called, anointed, placed. Kwa hivyo Daudi alikuwa ameteuliwa bila kujua hivyo. Hakuwa amejua ya kwamba yeye ndiye anafaa kuwa mfalme. Alikuwa ameteuliwa aweze kuwa mfalme, lakini wakati alikuwa anachunga kondoo kule porini hakuwa anaelewa jambo hilo. Na hivyo ndivyo ilivyo na maisha yetu. Hakuna mtu anaanza haya maisha akijifahamu yeye ni nani. Na hakuna mtoto anazaliwa katika haya maisha kama ameokoka. Anazaliwa akiwa mwenye dhambi, lakini baadaye atakutana na wokovu. Kuna siku atasikia sauti ya Mungu ikimuita katika yule mtu wa ndani. Na sasa Daudi alikuwa ameteuliwa kuwa mfalme, lakini hana habari. Yeye anajua kazi yake ni kuchunga kondoo, lakini alikuwa ameteuliwa. Na hivyo ndivyo ilivyo na maisha ya muaminio. Lakini majira yakafika, Sauli akakataliwa na Mungu kwa sababu ya ukaidi. Na wakati amekataliwa na Mungu, basi Samueli akatumwa kwa Yese kule nyumbani ili aweze kumtia mafuta. Na tunajua hiyo hadithi, wale vijana wakaletwa pale, lakini hakuna hata mmoja Mungu alielekeza Samueli kutia mafuta. Na Samueli akasema, vijana wote wako hapa. Akasema hapana, yule mdogo anachunga kondoo. Samueli akasema hatutapumzika mpaka aletwe hapa, kwa sababu tunataka kujua shauri la Mungu katika mambo hayo. Na wakati Daudi alikuwa anakuja, Samueli akaambiwa na Mungu, ni huyu, mtie mafuta. Unaona sasa anaingia hatua ya pili. Jambo la kwanza alikuwa ameteuliwa, lakini hana habari ameteuliwa. Lakini sasa jambo la pili ni kuitwa. Jambo la pili ni kuitwa. Akaitwa chini ya huduma ya nabii. Kama siku ya leo ulikuwa umeteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu na unaitwa chini ya huduma ya nabii. Wakati mmoja hatukujua kuna nabii, katika ulimwengu, ambaye alitumwa akaleta ujumbe na akaenda zake. Lakini sasa Daudi akaitwa chini ya nabii Samueli, na baada ya kuitwa, hakuitwa kwa ajili ya kuitwa tu, alipakwa mafuta. Na Biblia inasema kutoka siku hiyo Roho wa Mungu akaja juu yake. Na baada ya jambo hilo sasa lazima angefika mahali aweze kuwa mfalme, ndio tunasema placing, kuwekwa mahali pake. Lakini baina ya kutiwa mafuta na kuwekwa mahali pake kama mfalme, alikuwa na mateso mengi sana, kwa sababu Sauli alikuwa anamwandama kila mahali akiwa na nia ya kumuua. Wakati mwingine anamwandama na jeshi la watu 3,000 kwenye mapango kila mahali akiwa na nia ya kumuua, na maisha yakawa ni magumu sana kwa Daudi kabla ya kukalia kiti cha enzi. Na Daudi hangeepuka mambo hayo kwa sababu yalikuwa ni sehemu ya barabara yake. Yalikuwa katika mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yake. Wakati mwingine unaweza kuwa unapitia hali gumu, na hiyo hali ni Mungu ameachilia kwa kusudi lake, na anajua hiyo hali kuna mambo atajitwalia katika maisha yako. Mara nyingi sisi waaminio tunaona ya kwamba kama tumekamilika kwa sababu tumeamini ujumbe. Na hata hivyo Mungu anajua udhaifu ni mwingi sana. Anajua tuna mambo mengi sana yasiyostahili na mengine si wazi sana, hayaonekani kwa watu wengine. Na hata wakati wengine sisi tunataka sisi wenyewe kujieleza ya kwamba tuko sawa, lakini kuna mambo yasiyostahili. Na ndio sababu Daudi alikuwa anasema, nioshe hata kutokana na dhambi za siri. Ikiwa kuna dhambi ambayo inaweza kuwa katika maisha yangu na sina habari, Bwana nioshe. Asiwe ni mtu ambaye anadhamiria ya kwamba yuko sawa na hayuko vizuri. Mungu anajua kila mmoja wetu, na hakuna mwaminio hata mmoja ambaye hana udhaifu. Kila mtu ana mgongo wake, na mgongo huwezi kujiona. Najua kusema mgongo ni kusema udhaifu. Kila mmoja ana udhaifu wake. Kila mmoja ana udhaifu. Na ndio sababu wakati mwingine Mungu anaachilia hili jaribu, anaachilia hii hali ngumu katika kipindi fulani cha maisha yako, kwa sababu hayo mambo ambayo anaachilia katika kipindi fulani cha maisha yako, kuna kazi yanafanya katika maisha yako na maisha yangu. Kuna mambo yanang'olewa ambayo hayafai, kwa sababu kazi ya Mungu ni kukamilisha kila mmoja wetu. Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo, na kuna kazi anafanya siku ya leo. Na hakuna mtu anaweza kuambia Mungu vile atafanya kazi. Hekima yote ni yake. Akiachilia jaribu katika maisha ya mwaminio fulani, hiyo ni kulingana na hekima yake. Akiachilia jaribu katika maisha yangu, hiyo ni kulingana na hekima yake. Anajua ni nini ambacho nitajitwalia kupitia jaribu hilo, na hiyo ni kwa ajili ya utukufu wake. Na haya ni mambo Mungu amepanga na hatuwezi kuyaondokea. Kwa hiyo Daudi akakimbia miaka mingi sana, na siku moja akaona ya kwamba Sauli amepanga kabisa kuniua. Kwa hivyo akakimbia, akaacha nchi ya Israeli, akaenda katika nchi ya Wafilisti kukaa huko, na akakaa huko zaidi ya mwaka mmoja kwa sababu ya kuandamwa na Sauli kila mahali. Na hayo yote ni Mungu alikuwa amepanga ya kwamba ataenda kwa njia hiyo. Mungu akisema utapitia njia fulani, utapitia. Mungu ndiye alikuwa amesema ya kwamba Yona ataenda kule Nineve kuhubiri, lakini alijaribu kukwepa jambo hilo na akaona haiwezekani, kwa sababu mwanadamu hana uwezo wa kubadilisha nia ya Mungu. Ndio sababu nabii anasema usijaribu kubadilisha nia ya Mungu, lakini umuombe Mungu akubadilishe uambatane na nia yake, kwa sababu Mungu ni mkamilifu. Mungu ni mkamilifu na Mungu hawezi kubadilika. Wale wanaweza kubadilika ni sisi. Ndio sababu maandiko yanasema tunatoka utukufu mmoja na kwenda mwingine. Na maandiko yanaongea juu ya kugeuzwa. Yanasema katika Warumi 12, usifanane na ulimwengu lakini ugeuzwe katika nia yako. Lakini Mungu hawezi kugeuka kwa njia yoyote, kwa sababu yeye ni mkamilifu milele daima, lakini sisi ndio tunahitaji kukamilishwa na tufanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa katika haya maisha Mungu alituleta hapa tuweze kudhihirisha ukombozi. Tumeshasema hilo hapo awali ya kwamba alikuwa na mawazo ndani yake, angetaka kuwa mwokozi, lakini hawezi kuokoa kitu ambacho hakijapotea. Na ndio sababu tunajua Mungu aliachilia binadamu aweze kuanguka ili wakati anamuokoa aweze kuonesha sifa ya ukombozi ambayo ilikuwa ndani yake kabla ya misingi ya ulimwengu.
Na wakati binadamu anaanguka, yale mengine yote mapotovu yanafuata kuanguka kule. Maradhi yanafuata kuanguka kwa mwanadamu. Na wakati watu wanakuwa wagonjwa na Mungu anawaponya, ni sifa zake zaidi anaonyesha ya kwamba ndani yake kuna mponyaji. Mambo haya yote yalikuwa ndani ya Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu, na alikuwa anataka kuyadhihirisha. Na nabii anasema wakati unaishi maisha yako hapa kama mwaminio na unapata ushindi katika maisha yako ya kila siku, anasema ni ushindi wa Kristo ambao unaonekana. Yesu Kristo alikufa kule Calvary ili aweze kuwa na kanisa ambalo litakuwa kama yeye. Kanisa ambalo litakuwa na sura ya Bwana Yesu Kristo, kanisa ambalo litatembea katika mapenzi yake. Hayo ndiyo mafanikio ya Calvary. Alikufa pale aweze kujitwalia watu wa aina hiyo. Ndio sababu tuko katika maisha haya. Lakini wakati tunazaliwa katika dhambi na tunaenda kwa muda bila kujuana na Mungu, mwishowe kama vile tumeona mfano wa Daudi, ni lazima Mungu akuite. Lazima Mungu akuite, na Mungu anakuita kupitia neno lake. Wakati Roho Mtakatifu anaongea na nyakati saba za kanisa, kwa kila kizazi anasema, aliye na sikio na asikie vile Roho aambia makanisa. Na tunajua watu kwa ujumla wana masikio. Kwa hivyo wakati nasema aliye na sikio, sio tu masikio ya kawaida, inamaanisha ni mtu ambaye ni mteule, ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu ndani ya nafsi yake. Kama vile kwa mfano, wakati Paulo alienda kule sijui kama ni Thyatira, mahali fulani kuhubiri, na kuna wanawake walikuwa pale wa biashara, na akaenda pale siku ya Sabato akaanza kuwashuhudia neno la Mungu, na walikuwa ni wengi. Lakini Biblia inasema ya kwamba mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lydia ndiye aliyefunguliwa moyo ili aweze kusikia vile Paulo anasema. Ikimaanisha kwamba katika hao wanawake waliokuwa pale, Lydia alikuwa na sikio la ndani, alikuwa na uwezo wa kusikia vile Roho anavyosema akipitia Paulo, kwa sababu alikuwa ni mteule wa Mungu na akaamini na akabatizwa. Na mara kwa mara Paulo wakati wanaenda katika ziara za kimishonari wangeingia kwake, na kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye uweza, wanakaa pale na anaangalia ama anawatunza, anashughulikia mahitaji yao. Sasa na sisi katika haya maisha, baada ya kwenda katika haya maisha kwa muda bila kujielewa, lazima siku moja Mungu alete sauti, na hiyo sauti unaisikia katika sikio la ndani. Nilisema ya kwamba nikianza, hata kama mtu amezaliwa na wazazi ambao ni waaminio, si kwamba yeye si mwenye dhambi. Yeye ni mwenye dhambi kama wale wengine ambao wanazaliwa na mzazi ambaye si mwaminio. Tofauti ni kwamba akiwa amezaliwa na waaminio, yuko katika mazingira mahali ambapo anaweza kusikia ukweli kila wakati, kinyume na mwingine ambaye labda yuko mbali, hajui mambo ya ujumbe. Lakini yeye ni mwenye dhambi kama wale ambao hawakuzaliwa na wazazi ambao ni waaminio. Kwa hivyo lazima kila mmoja awe alizaliwa na waaminio ama hakuzaliwa na waaminio, lazima afike mahali yeye mwenyewe katika moyo wake asikie sauti ya Mungu inamuita. Na sauti ya Mungu ikikuita, hiyo inamaanisha kwamba ulikuwa ni mteule na sasa Mungu amekuita. Na kama vile Daudi aliitwa kupitia ujumbe wa nabii, na wewe pia unaitwa kupitia ujumbe wa nabii. Mungu ameleta nabii kizazi hiki, na huyo nabii ndiye alikuwa mnenaji wa Mungu, na huyo ndiye alileta neno la Mungu, na kupitia neno hilo tunaitwa ili tuweze kutambua ya kwamba tuliteuliwa na Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu. Na baada ya kuitwa na neno hili tunatiwa mafuta. Na hapa kutiwa mafuta si kusema ni upako tu kama wa Pentekoste. Ati watu wanahisi ya kwamba upako ulikuwa umekuja kwa kanisa siku ya leo wakati wa ibada, tulikuwa na wakati mzuri. Sio hayo ninaongea juu yake. Hiyo ni atmosphere. Kuna atmosphere ambayo huwa inakuja ndani ya kanisa, lakini mtu akienda nyumbani haendi nayo, basi anaenda vile alivyokuwa. Kutiwa mafuta hapa inamaanisha kuzaliwa mara ya pili, mahali ambapo unajitwalia Roho Mtakatifu kama fungu lako. Tunaweza kuangalia Biblia. Ukisoma katika Mathayo 10, wakati Yesu alikuwa anatuma wanafunzi wake waende wakihubiri kila mahali ambapo watakuja baadaye, tunaona hata Judas alikuwa pale. Na ili waweze kwenda mahali kila mahali wahubiri neno, wafufue wafu, watakase wenye ukoma, Huwezi kufanya mambo hayo bila uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu Mungu aliwapaka kwa Roho Mtakatifu waweze kufanya mambo hayo. Huwezi kufanya hayo kwa nguvu za mwili ama za kiakili. Kwa hivyo inamaanisha wakati Biblia inasema katika Mathayo 10 aliwapa nguvu, ni kusema aliwapaka kwa Roho Mtakatifu ili waende wakashuhudia neno kama kuandaa njia mahali Yesu atakuja baadaye. Na wakaenda. Na Judas alikuwa mmoja wao, maana walikuwa wanatumwa wawili kwa wawili. Lakini mwishowe wakati Yesu Kristo amekufa na akafufuka, akawaambia wasiende mahali, lakini wangoje kule Jerusalem wavikwe na uwezo kutoka juu. Hili ni jambo tofauti linataka kufanyika. Sio upako tu unakuja juu yao, Mungu anataka kuwazaa mara ya pili. Nabii anasema kabla ya siku ya Pentecost, Judas akatoa rangi zake. Hakufika siku ya Pentecost. Na anasema hiyo roho huwa haifiki siku ya Pentecost. Ni mtu anaweza kwenda kiasi fulani katika safari ya neno, lakini hataingia katika kuzaliwa mara ya pili. Ni kama wale wapelelezi 10 ambao waliona kweli tumeona nchi ya ahadi na tumeonja matunda kutoka nchi ya ahadi, lakini haiwezekani kuingia kule. Na unajua kuingia kule ilikuwa ni mfano wa kuingia katika Kristo. Anasema kuna hiyo roho na haiwezi kumaliza mkondo. Lazima Judas alitoa rangi zake na akajinyonga. Lakini pale awali katika Mathayo 10 alikuwa na upako wa kutoa pepo, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, kuponya wagonjwa. Lakini huko si kuzaliwa mara ya pili, ule ulikuwa ni upako. Kama vile Wapentekoste siku ya leo wamekuwa na upako, lakini wanakataa neno, kuonesha wao ni Mathayo 24:24, watu wa mafuta wakati wa mwisho, watu wa mafuta wa uongo. Mafuta ni ya kweli, ni ya Mungu, lakini wao si wa Mungu. Kwa hivyo wanaweza kuonesha ishara hapa na pale, lakini hawawezi kuishi kulingana na neno la Mungu la msimu huu. Nabii anasema wakati Biblia inatuambia katika Mathayo 7 ya kwamba kwa matunda yao mtawajua, anasema matunda ni kile wanafundisha katika majira hayo. Ikiwa mtu anafanya miujiza lakini anafundisha mafundisho ya kidhehebu, yeye ni mtu wa mafuta wa uongo, na hatima yake ni kuzimu na ziwa la moto. Kwa hivyo tunaweza kuona mambo hayo. Kwa hivyo wakati ambapo unaitwa na kutiwa mafuta, yale mafuta ni zaidi tu ya kupakwa, kwa sababu ni Roho Mtakatifu akiingia katika nafsi yako, anachoma ulimwengu na anahuisha nafsi yako, na anaishi ndani ya nafsi yako, na anakuwa kiongozi wa maisha yako, anakuwa mkufunzi wako, na anakuwa mwalimu wa ndani, Roho Mtakatifu. Na unajua kuna kile tunasema mwana kuwekwa mahali pake, the placing. Na tunajua tunaishi wakati wa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu majira haya. Kwa hivyo wakati ambapo unatoka hatua yote ya neno, ujue hapo si mwisho. Mungu akikuita siku ya leo na akutakase na kuhesabia haki na umebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, huo sio mwisho wa safari. Wakati unatakaswa, na ni kusema ya kwamba kuondoa tamaa ya ulimwengu, sio mwisho wa safari. Wakati unajazwa kwa Roho Mtakatifu unakuwa kiumbe kipya, sio mwisho wa safari. Kuna kuendelea. Lakini baina ya kutiwa mafuta na wana wa Mungu kudhihirishwa, kuna wakati wa kujaribiwa. Lazima pawe na wakati wa kujaribiwa, na huwezi kuepuka jambo hilo. Ni wengi sana huwa wanatamani, kwa sababu wamesikia ujumbe ukisema nabii aliumba wale kindi, nabii alifanya hivi na vile, na amesema bi harusi atafanya hivyo. Wanatamani kufanya hivyo mara moja baada ya kuamini ujumbe. They want to do that immediately. Ndio maana alikuwa anasema anaona Wapentekoste. Wapentekoste, mtu anatoka kwa baa jana na leo anapatiwa nafasi ya kuhubiri, na wanasema mwana wa Mungu aliyedhihirishwa. Nabii anasema huo ni upuuzi. Huwezi kutoa mtu kwa baa jana na leo unamuita mwana wa Mungu aliyedhihirishwa, na hata hajajaribiwa na neno. He has not been proved by the word. Lazima ajaribiwe na neno. Na hapa lazima tujaribiwe. Unaweza kuona Joseph alijiona, Yusufu alijiona katika adoption, katika mamlaka, lakini kuna sehemu ya maisha yake ambayo ilikuwa imepangwa na Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu, na hiyo sehemu hakuona. Sehemu ya kuuzwa Misri, human trafficking. Naona anauzwa kama commodity. Hiyo sehemu hakuona.
Sehemu ya kusingiziwa na mke wa Potifa hakuona. Sehemu ya kufungwa jela miaka 10 hakuona. Hiyo sehemu ilikuwa imefichwa. Na hiyo sehemu ilikuwa ni muhimu sana, maana ndiyo hatimaye itampeleka kwenye yale mamlaka. Unaweza kuona vile Mungu alikuwa amepanga hatua zake. Atauzwa kule Misri, ataenda katika nyumba ya kiongozi wa majeshi Potifa, atasingiziwa na mke wa Potifa, ataenda katika jela. Na wakati anaingia katika jela, wafungwa wengine pia wawili wanaletwa kutoka kwa Farao, wanaletwa pale, wanafanya kazi kwa Farao na wamemkosea Farao, wanaletwa pale, naye ametoka kwa Potifa, wale kwa Farao, wote wanakutana pale. Kwa sababu hawa ndio watakuja, mmoja wao ndio atakuja kumuunganisha na Farao wakati mmoja, ili aweze kuingia katika utimilifu ama kutimiza ile ndoto aliona wakati akiwa kijana. Mambo haya yote ambayo yanafanyika pale ni Mungu alikuwa amepanga. Na hiyo ndio sababu nabii anasema hatua zako zilipangwa kimbele. Your life is pre-planned. Na kuna hatua zako tu kama mtu binafsi, na hamwezi kupita hapo na mtu mwingine, utapita peke yako. Kuna majaribu ambayo yanakuja ndani yako, na hata tukikuombea hayataondoka, kwa sababu Mungu ameachilia pale kwa muda fulani. Yatakaa pale kwa ule muda Mungu ameachilia, na hayo majaribu kuna kitu yataleta katika maisha yako, kuna manufaa yataleta katika maisha yako. Na kila mmoja ana njia yake ambayo Mungu anampitishia kila mmoja. Na Yusufu alipitia njia hiyo. Kwa hivyo wakati ambapo tunaongea juu ya barabara ya mteule, kuna mambo magumu na kuna mambo mazuri. Sio mambo mazuri peke yake, hata na mambo magumu yako katika ile njia. Na Biblia inatuonesha hivyo. Ndio sababu unasikia nabii anasema Ukristo sio kitanda cha maua. Sio kitanda cha maua. Unaona? Wakati Yusufu alikuwa amekaa pale miaka 8, na sasa ametafsiri ndoto ya wale watu wawili, mmoja akauawa na mwingine sasa ikasemekana atarejeshwa katika kazi yake. Yusufu akamwambia, tafadhali ukienda pale mbele ya Farao, ninaomba ya kwamba upeleke habari zangu pale. Mimi sina hatia, nilitolewa katika nchi yetu, nikaletwa hapa na sina hatia, na mimi ningetaka kutoka hapa. Sikia, ingawa ni kweli ya kwamba ndugu zake walimuuza kwa sababu ya kumchukia, na anasema hana hatia, lakini alikuwa na udhaifu. Na huu udhaifu ndio ulifanya Mungu amweke pale miaka 10, kwa sababu nabii anasema wakati alikuwa pale hiyo miaka 10, kuna mambo Mungu alikuwa anang'oa katika maisha ya Yusufu. Ingawa nabii anatuambia kwamba Yusufu alikuwa ni mfano wa ukamilifu na anaonesha ukamilifu katika Biblia kuliko mtu mwingine yoyote, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa hayafai katika maisha yake, na Mungu alitumia hiyo miaka ili kuweza kung'oa mambo hayo. Ndio sababu Biblia inasema katika Warumi 8, mambo yote yanafanya kazi kwa wema ili kuwaletea wema wale wampendao Mungu. Hata yale yanaonekana ni negative, ni mambo magumu sana. Na wakati miaka 8 imepita pale, wakati alimwambia huyu mtu ambaye anarudi kazi kwa Farao, ukienda pale unitetee, Biblia inasema ya kwamba wakati huyo mtu alirudi katika kazi yake akasahau mara moja, na hakukumbuka hilo jambo, kwa sababu ingawa Yusufu anatamani kutoka hapo, hiyo ni kutamani kwa mwanadamu, sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Yeye alikuwa anatamani kutoka pale, lakini Mungu anasema wakati bado, miaka mingine miwili bado, kuna mambo Mungu anataka akamilishe katika maisha ya Yusufu ili aweze kutoka mahali pale. Alitamani. Na ni mara nyingi hata na sisi tuko katika mbio tutimiza hili na lile, lakini wakati wa Mungu haujawadia. Ndio sababu lazima tujifundishe kumfuata Mungu, si kumuongoza. Nabii anasema huwezi kutumia Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu anakutumia. Na ni lazima tujifundishe kukaa nyuma ya Roho Mtakatifu, si kwenda mbele yake. Miaka 2 ikaisha, na sasa Farao akapata ndoto. Unaona lazima jambo lingine lingefanyika upande ule. Akapata ndoto ambayo hakuna mtu angetafsiri, na ndipo huyu mtu akakumbuka mambo ya Joseph. Sasa Joseph angeweza kutolewa katika korokoro kwa sababu wakati wake umewadia, ili aweze sasa kuwekwa mahali pake. Aweze kuwekwa katika mahali pake, position yake, akiwa na mamlaka. Unaona jambo hilo? Ni kama Daudi pia naye. Daudi alikuwa na hali kama hiyo, anaandamwa kila mahali na Sauli baada ya kutiwa mafuta, kwa sababu Sauli alikuwa amejaa insecurity, uoga.
Huyu mtu atakuja kuchukua nafasi yangu, na sasa sitaki achukue. Anapingana na mpango wa Mungu. Na Mungu akisema jambo lazima litimie. Daudi aliandamwa miaka mingi sana na Sauli, mpaka kwenye mapango, mpaka wapi, na majaribu makali sana. Na Mungu alimpatia Daudi nafasi kama mbili, mahali ambapo Sauli alikuwa karibu sana, mahali angemuua. Mungu analeta usingizi mzito sana. Sauli amezingirwa na watu 3,000. Daudi anaenda mpaka mahali mfalme amelala, kwa sababu hao wengine wote wamefanywa kulala na Mungu, mpaka anachukua gundulia ya maji na mkuki wake na anaenda. Na hata wale walinzi wa mfalme hawajui kile kimefanyika. Na alikuwa na nafasi ya kumuua. Na hata alikuwa anasukumwa na baadhi ya watu waliokuwa katika kampi yake aweze kumuua mfalme. Na unajua ule ni mtihani. Kasema siwezi kuua mtu ambaye ni Mungu alitia mafuta. Ikiwa ataondoka, ataondolewa na Mungu mwenyewe. Hakuwa na tamaa ya kuingia katika ile nafasi. Ikiwa unapigania nafasi uweze kuingia katika hiyo nafasi, ujue hiyo nafasi Mungu hawezi kuwa pamoja nawe pale. Itabidi upigane daima kuweza kudumisha nafasi hiyo. Lakini kama ni Mungu amekupatia nafasi, ni yeye atasimama na wewe, na ni yeye atakudumisha katika hiyo nafasi. Unaona? Sasa Biblia inasema ya kwamba Daudi alijiendesha kwa njia ya hekima sana. He behaved very wisely. Mpaka Sauli akaogopa zaidi na zaidi. Akiwa na nafasi ya kumuua, hawezi kumuua. Kwa sababu ni kujaribiwa, anajaribiwa, ionekane kama ni mtu ambaye amejaa tamaa. Na akaenda hivyo miaka mingi mpaka mwishowe Sauli akaondolewa na Daudi akachukua mahali pake. Na hata kuna wakati wale ndugu walikuwa pamoja naye, wale outcasts, wale ambao walikuwa, unajua Daudi, wale watu ambao walikuwa nao wakati huo ni wale waliojaa shida nyingi sana, wana madeni, wamefukuzwa kazi, watu wa kila aina ambao wana hali ngumu ya maisha, ndio walikuwa wanamzingira Daudi. Kuna siku hata walimgeuka hata wao, wakataka kumuua kwa mawe kwa sababu ya hii shida ambao wanasema anatuletea shida. Akaachwa peke yake, lakini maandiko yanasema ya kwamba akajipa nguvu katika Bwana. He encouraged himself in the Lord. Naona hakufa moyo, akajipa nguvu katika Bwana. Na wakati mwingine, wakati alienda katika nchi ya Wafilisti, akiwa katika nchi ya Wafilisti, nchi yake ya Israeli wakaanza vita na Wafilisti. Sasa mtu angedhani ya kwamba kwa sababu wale watu ndio wamenifanya nikimbie, na sasa vita vimetokea, nitapigana nikiwa upande wa Wafilisti na nitapigana dhidi ya Israeli. Lakini Mungu hakuachilia hilo lifanyike. Hakupigana na ndugu zake. Hakupigana na ndugu zake eti kwa sababu walikuwa na mdhihaki. Unaona? Alienda upande mwingine wa Wafilisti akaanza kupiga watu wengine wa mataifa. Wakati Wafilisti wanapigana na Israeli, yeye alienda kupiga watu wengine na kuwaua, sio kupiga wana wa Israeli. Na hayo yote yalikuwa katika barabara yake. Na hayo mambo maandiko yanasema ya kwamba yaliandikwa yawe ni kielelezo kwetu. Ningetaka tusome kwa haraka Wakorintho wa kwanza na mlango wa 10. Wakorintho wa kwanza na mlango wa 10. 1 Corinthians 10. Tusome hapo tunapoelekea kufunga barabara ya mteule. Nasema hivi, tasoma kwa haraka kidogo kwa sababu ya wakati. Inasema, kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote, hapa anaongea juu ya wana wa Israeli, chini ya wingu wakati walikuwa wanatoka Misri waende jangwani na kisha nchi ya ahadi. Wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo, ule mwamba ambao Musa alipiga ukaleta maji. Lakini wengi sana wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Mungu amewaita lakini anawaangamiza jangwani, na sababu ziko hapo chini. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu, na sanamu ni chochote ambacho kinakuja kati yako na Mungu, kama wengine wao walivyokuwa, Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakaanza wakasimama wacheze. Unaona? Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000 wakati wa ule mkutano wa Balaam. Tunajua jambo hilo. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wakati nyoka walianza kuuma watu na watu wanakufa. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na maharabu. Sio mapenzi ya Mungu unungunike kwa sababu ya yale unapitia. Unaona, na yale mambo yameandikwa pale yaweze kuwa ni kielelezo kwetu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na mwisho wa zamani. Yaani tunaishi mwishoni mwa dahari. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Unaona, sasa katika safari ya Mkristo kuna mambo magumu yako pale. Na ndio sababu Paulo anasema ya kwamba wakati unapata majaribu makali, hiyo ni kawaida ya Mkristo kupata hayo majaribu. Na hata wakati jaribu linakuwa kali namna hiyo, Mungu analeta neema ili uweze kuepuka. Anafungua mlango ili uweze kuepuka. Kama vile ambavyo alifungulia wana wa Israeli njia kupitia bahari ya Shamu, anakufungulia njia kama mtu binafsi, anatufungulia njia kama kanisa ili tuweze kuepuka jambo hilo na tuweze kusimama. Na ile hali ambayo unapitia sasa katika hii safari ya maisha yako na mahali umefika, kuna mahali fulani inaangaziwa katika Biblia. Haijalishi unapitia nini hapa, chochote ambacho unapitia, iwe ni shida ya kiroho ama hata shida ya kifedha, hilo jambo kuna mahali limeangaziwa katika Biblia. Maana maandiko yanasema haya mambo yaliandikwa pale yaweze kuwa ni mifano kwetu sisi ambao tunaishi mwishoni mwa dahari. Ikiwa sasa hivi umevunjika moyo kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamekusonga, jambo hilo liko katika maandiko. Kuna wengi walikuwa wamevunjika moyo. Elia alikuwa amevunjika moyo akiwa chini ya mwaloni kwa sababu ya kuandamwa na Yezebeli, na hata wakati malaika alikuja pale akamwambia, acha nife, mimi si wa maana kuliko baba zangu, nao walikufa. Na akapatiwa mkate mara mbili, akapata nguvu ya kuenda katika safari, na akatembea kwa siku 40, mwishowe akanyakuliwa. Alikuwa amevunjika moyo akiwa chini ya mwaloni, na Mungu anajua hivyo. Haikuwa mwaloni, lakini ilikuwa nadhani mtu mwingine, na Mungu anajua hivyo, na hiyo ndio sababu alikuja pale aweze kumfariji. Na hakufa, alienda akanyakuliwa. Hali yoyote ambayo unapitia hivi sasa, ujue ilipangwa kabla ya misingi ya ulimwengu, ya kwamba ungepitia hiyo hali na hungeepuka hiyo hali. Na Mungu akajua aina ya neema ambayo atakupatia ili uweze kushinda hiyo hali na kutokea upande ule mwingine. Na kila mtu ana njia yake ambayo Mungu anakufanya upitie. Na kila mtu ana majaribu ambayo Mungu amekupangia, na ni lazima upitie yale majaribu, kwa sababu yale majaribu kuna kitu ambacho yataleta katika maisha yako, kuna mafanikio yatapatikana katika maisha yako kwa sababu ya majaribu hayo. Na kila wakati ukiwa katika haya maisha ni vizuri kusimama na kisha unaangalia maisha yako, unaangalia maisha yako mahali umefika, unalinganisha na kile ambacho tunaona katika Biblia na umefika wapi katika hii safari. Kwa sababu nilipoanza nilisema vile mihuri saba imefunuliwa, tunaona mahali tulitoka, tunaona kwa nini tunapitia katika maisha ya duniani, na tunaona maisha ya duniani yakiisha tunarudi katika umilele. Sasa tukiwa katika haya maisha kuna hatua. Nikasema kuna tulikuwa wateule, kuna kuitwa, kuna kutiwa mafuta, kuna kuwekwa mahali pako. Na baada ya kuwekwa mahali pako kuna kugeuzwa mwili. Unaona, sasa unaweza kuangalia wakati wowote mahali umesimama, unalinganisha na neno, uone umefika hatua gani katika neno la Mungu, uweze kuona umefika hatua gani. Na mwaminio haridhiki mpaka aweze kuja katika Ahadi yote ya Mungu kwa ajili ya wakati wake. Ndio sababu Caleb na Joshua walisema ya kwamba wakati wale wapelelezi 10 walileta ripoti ya kuvunja watu moyo, walisema inawezekana kwa sababu ni Mungu amesema. Na mwaminio hawezi kuridhika mpaka aingie katika utimilifu wa ahadi ya Mungu. Nafikiri tunaona jambo hilo. Wewe mwenyewe ujiangalie na uangalie maandiko, uone mahali umesimama ili uone umeenda umbali gani na ni nini ambacho kinatakiwa katika maisha yako. Na kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika maisha yako, kuna mahali fulani kimeangaziwa katika maandiko. Ndio sababu yule dada Auntie Jemima, wakati mwanawe wa pekee alikuwa yuafa, angeweza kuona kile kinaendelea katika maisha yake kutoka kwa Biblia. Kaona kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa katika hali kama hiyo, na vile Mungu alimfanyia, vile Mungu alituma Elisha zamani hizo, naye akatamani Mungu amtumie Elisha, na hiyo ikafanyika wakati wake, kwa sababu angeweza kuangalia hatua yake ya sasa ama changamoto yake ya sasa, naona imeangaziwa wapi katika maandiko. Na haya mambo ni Mungu alipanga kabla ya misingi ya ulimwengu. Na hasa si uangalie yule mwingine. Unajua shida yetu kama wanadamu ni kutaka kujua, kuingiza mkono wetu katika maisha ya mtu mwingine. Tunataka kujua Mungu anafanya nini juu ya huyo mwingine. Na hiyo sio kazi yako na si kazi yangu. Kazi yako ni umfuate Bwana Yesu Kristo. Na kama kuna mahali unaweza kusaidia ndugu yako ama dada katika safari, msaidie, lakini usiwe ni mkaguzi wake. Wewe ndio unakagua uone amepata marks ngapi ama ameanguka ngapi. Kazi yako sio kukagua mwingine. Kazi yako ni kama unaweza kumsaidia, msaidie, lakini jukumu kubwa sana ni umfuate Bwana Yesu Kristo, uingie katika utimilifu wa ahadi. Hiyo ndio sababu Mungu ametuita tuweze kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya wakati, ningetaka tufike hapo na tuombe tuweze kumaliza. Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa shukurani. Wewe ni Mungu na ni wewe Bwana unaambatana nasi na andamana nasi Bwana. Tuko na shukurani kwa sababu ya neno ambalo Bwana umetuletea wakati huu wa mwisho, na tuonesha sisi ni akina nani na safari ya maisha yetu, namna ya kujiendesha saa hii Bwana. Fungua macho yetu, tupatie ufahamu kikamilifu ili tuweze kutembea pamoja nawe Bwana. Mwisho wa mambo haya ni kufanana na Yesu Kristo ambaye alikuwa ni wa kwanza kukomaa. Miili yetu iweze kugeuzwa tuende ng'ambo ile nyingine. Lakini hivi sasa Bwana, tunahitaji kuimarika siku baada ya siku, na mwishowe kila mmoja aweze kukomaa na kuleta kimo cha Yesu Kristo. Samehe dhambi zetu na hatia na makosa. Naomba ya kwamba wale ambao ni wagonjwa katika mwili uweze kunyosha mkono, uguze mwili wa kila mmoja wetu na uondoe maradhi yote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunahimidi jina lako na kusema wewe ni Mungu na unastahili. Maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.